Hey guys, mambo vipi? Karibu kwenye Storm Trends. As always, kwenye Storm Trends mimi nakupatia info likija swala zima la lifestyle and fashion. Guess what? Kwenye topic yangu ya leo mimi nitakuambia ni jinsi gani unaweza kuondoa weusi kwenye shingo yako. Lakini before going further, let me take this opportunity to tell you, ladies and gentlemen, there is a new best thing mtaani na ni amazing kinoma noma. Serengeti Breweries wametuletea kitu fulani hivi amazing, na maanisha bia mpya kabisa ya Guinness Smoothie yenye ladha makini, very very refreshing, na maanisha itakuburudisha kinoma noma na ladha yake iko laini sana. Kwa hiyo wewe kama kijana unapenda fashion, unapenda kwenda na wakati, hakikisha kwamba you grab your own Guinness Smoothie na inapatikana kwa shilingi 1500 tu. Sasa basi, let's go to the today's subject. Nimekwambia nakwambia ni jinsi gani unaweza ukaondoa weusi shingoni. Weusi shingoni unaweza ukasababisha na factors nyingi sana, but today I'm not here to speak about them. Nitakupa vitu vingapi? Vitu vinne ambavyo ukivitumia uwe na uhakika kabisa weusi wa shingo lako ambao unasababisha unakuwa na rangi tofauti mwilini kuondoka. First and foremost, hakikisha unatumia apple cider vinegar. Hii unaweza ukaichanganya na maji, ukachukua pamba na kuwa unapaka shingoni mwako every single day. Nakwambia baada ya 14 days huu weusi shingoni utakuwa umeondoka. Second thing ambayo inaweza kukusaidia kuondoa weusi shingoni si nyingine bali ni baking soda. Watu wote tunajua baking soda na tumeizoea zaidi kwenye mapishi. But the good news is baking soda ni kitu kingine ambacho ukichanganya na maji au limao inaweza kukusaidia kuondoa weusi shingoni. What you have to do is kuiapply shingoni mwako na kuiacha baada ya 30 seconds, osha, then you're good to go. Kitu cha tatu ambacho kinaweza kukusaidia kabisa kuondoa weusi shingoni ni juisi ya viazi. Yes, hivi viazi mviringo ambavyo tunavitumia kwenye mapishi daily. Unachotakiwa kufanya, kwanza kabisa viazi ina bleaching agent au tunasema bleaching properties. Hizi ni chembe chembe fulani hivi ambazo zitakupatia rangi fulani hivi inayovutia. So what you have to do, hakikisha kwamba una blend juisi yako ya viazi. Pili, ukishapata yale maji utakuwa unayapaka shingoni mwako. Unaweza ukakaa nayo kwa 30 minutes, nikimaanisha dakika 30. Osha and you're good to go. Ndani ya 14 days, as I told you, utakuwa unaona mabadiliko shingoni mwako. And lastly, ambacho kinaweza kukusaidia, well, ni ngumu kidogo lakini ndio hivyo, ukitaka urembo anasema sharti udhurike. Mtindi. Yes, maziwa ya mtindi ni remedy moja bab kubwa sana ambayo unaambiwa inaondoa weusi wa shingo faster sana. What to do ni hakikisha kwamba unachukua mtindi wako, changanya vijiko viwili vya maji ya limao, then apply shingoni kwako, kaa nayo baada ya dakika 30, osha and you're good to go. Make sure you keep on following me on Instagram at Liliane Masuka, lakini major shout out goes to our super duper sponsors. Hawa zingine ni Guinness Smoothie na nimekwambia inapatikana kwa shilingi 1500 tu. See you tomorrow, same time same place.
Storm imedhaminiwa na Guinness Smoothie.